Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa tabibi nufusina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin wa ala sahabatihi almuntajabin wa man sara ala tariqatihim ila qiyami yaumiddin. Amma ba'd. Ndugu zangu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni tena katika darsa letu la kila wiki katika siku ya Jumatano, ambapo leo hii tunakuja na mada nyingine mpya na ambayo kama inavyojieleza, je, mutaa ni ndoa ya haramu? Insha Allah katika darsa letu la leo tutatazama yale ambayo yanayoambatana na ndoa hii inayojulikana kama ndoa ya mutaa, na tunataka tujibu baadhi ya maswali ambayo yamekuwa yakiulizwa na watu wengi katika jamii zetu, na jambo ambalo mashehe wamekuwa vile vile hali kadhalika wakilizungumza, maustadhi katika darsa zao mbalimbali wamekuwa hali kadhalika wakilizungumza swala hili, na imekuwa pana mitazamo tofauti juu ya swala lenyewe, na hii imetupelekea na sisi pia tulete mchango wetu katika darsa hili ambalo tunaloliona ni muhimu sana katika jamii zetu, ili jamii ipate kujua mwelekeo sahihi juu ya swala hili ni nini. Na ni swala ambalo limewashughulisha wengi, hususan vijana wanauliza maswali, wanataka kujua ukweli. Na hali kadhalika siku hizi katika ulimwengu wa sayansi na teknolojia pamekuwepo katika kutafiti habari hizi, wengi wamekuwa wakikuta katika mitandao ya kijamii, hali kadhalika kwenye ma YouTube na Facebook na mitandao mingine, wamekuta masala haya ambayo yameleta ikhtilafu. Kwa hiyo wana hamu ya kutaka kujua. Sasa leo hii insha Allahu taala tutakuja na swala hili kulizungumza kwa mapana na marefu katika mwelekeo wa kiilmu, sio mwelekeo wa malumbano wala sio mwelekeo wa kutuletea kugongana kifikra. La, lengo letu ni kusoma, na katika kusoma tunapelekea kutaka kujua, na ukiwa umejua utakuwa huru wa kuweza kuchagua lile ambalo unalotaka kulifanya, ima kulitekeleza au kutokulitekeleza, hayo masala mengine. Lakini tunachotaka sisi ni kutafiti na kupata hakika ya swala hili, wala tusiwe ni watu wenye desturi ya kurithi na kusikia tukafanya maamuzi yetu bila ya kufanya utafiti. Sasa insha Allahu taala tutalizungumza swala hili, lakini nukta ya kwanza kabisa ningependa kueleza utangulizi ambao umeandikwa katika jumbe mbalimbali zilizotumwa kwa kuuliza maswali yafuatayo. Na kama inavyoeleza kwamba Uislamu umeleta suluhisho la kila tatizo kwa mwanadamu hapa duniani, likiwemo suluhisho la matamanio ya kijinsia kwa njia za halali. Sasa mbona kuna vita vya vuta ni kuvute kuhusu ndoa ya mutaa? Je, maana ya mutaa ni nini? Kwa sababu tunaona kuna watu wengine wanazungumza hata katika mitandao ya kijamii, lakini hata ile kueleza maana yake hawaelezi inavyotakiwa. Je, mutaa ni nini? Je, ilianzishwa na nani? Masharti yake ni yepi? Na je, iliharamishwa? Na je, inaweza kutatua tatizo la uzinzi lililokuwepo leo katika jamii zetu na hasa jamii za Kiswahili? Na mbona baadhi ya maustadh wanalazimisha fikra zao kinyume na ukweli uliokuwemo vitabuni? Vitabu vinasemaje?
Sasa ili kupata majibu ya maswali haya ambayo ni muhimu tunayoyauliza, ndiyo tumekwenda katika mada yetu hii ya leo ya kuzungumza juu ya ndoa hii. Sasa baada ya kuyasema hayo, tunakuja katika darsa letu la leo kwamba tunataka tuyajibu maswali hayo na tutazame baadhi ya mambo ambayo yanaambatana na swala hili kwa ujumla. Tunaanza na nukta ya kwanza. Je, mutaa ni nini? Sasa kabla ya kujibu mutaa ni nini, tapenda ieleweke kwamba kuna mutaa za aina mbili. Neno ukisikia mutaa liko katika sehemu mbili. Kuna mutaa inayoitwa mutaatul hajj na kuna mutaa inayoitwa mutaatun nisa. Maana yake nini? Mutaatul haji ni ibada ya hija pindi watu wanapokwenda huanza kwanza kufanya umra, ibada ya umra, kisha wakapumzika, kisha inapoanza ibada ya hija wakajiunga katika kufanya ibada ya hija. Sasa kile kipindi cha kupumzika baina ya umra na haji, hichi ndio kinachoitwa mutaa, na ndio hiyo ikaitwa mutaatul haji, yani ni wakati wa mtu kustarehe, kujipumzisha baada ya kufanya ibada ya umra, akisubiri ibada ya hija ianze, halafu anaunganisha hapo. Sasa kwa mantiki hiyo basi, Waislamu wengi wanaokwenda sasa hivi kufanya hija katika viwanja vya haji vinavyokusanya hija, wanaanza kwanza kufanya umra na wanapumzika, halafu wanangoja ile siku ya tarehe 8 ya mwezi wa Dhulhijja wakajiunga katika kuanza ibada za hija. Hii ndio inayoitwa mutaatul haji, mapumziko baina ya umra na haji. Ama muta ya pili ni ndoa inayojulikana kama ndoa ya muda, na hii ndiyo ambayo leo tunaotaka kuizungumzia katika darsa letu la leo. Hatutozungumza mengi kwa mapana yanayohusiana na mutaatul hajj. Hii si maudhui yetu kamili. Maudhui yetu kamili ni juu ya mutaatun nisa, hii ya sehemu ya pili insha Allahu taala. Sasa hii mutaatun nisa inakuwaje? Hii ndoa inayoitwa ndoa ya muda inakuwa kuwaje? Tukirejea vitabu vya fikhi, vitabu vya sheria ambavyo vinavyoelezea sheria ifanyike namna gani, vitabu vinasema mut'atun nisai, hii ndoa ya mutaa, tunaita ndoa ya mutaa, an tuzawija almar'atu alhurratu alkamilatu nafsaha, ni pale mwanamke alokuwa huru mkamilifu, yeye ambaye ni mwenye uchaguzi wake yeye mwenyewe. Mwanamke huyu ni kujioza yeye binafsi, kujioza minarrajuli lmuslimi, kujioza kwa mwanamume ambaye ni Muislamu, bimahrin musamma, kwa kutaja mahari yake maalum, ila ajalin musamma, na kutaja muda maalum. Fayaqbalu rajulu dhalika, baada ya mwanamke kutamka hayo mambo mawili, mwanamume anatakiwa akubali. Sasa inakwenda hivi, mwanamke Muislamu au katika vitabu vinaeleza Mkristo, yani ahlul kitab, Naswara, Mnaswara au Yahudi. Muislamu mwanamke, Muislamu Mnaswara, Muislamu Myahudi, yeye ikiwa anaingia katika ndoa hii ya mutaa, ni yeye kumwambia yule mwanamme wa Kiislamu, mwanamme wa Kiislamu sio mwingine yoyote, kwamba mwanamke yeye huyo anajiozesha kwa mwanamme huyo kwa mahari yake ya kiasi kadhaa na kwa muda kadhaa. Huyo mwanamume Muislamu na yeye aseme nimekubali. Sasa akishatamka mwanamke matamko hayo na mwanamume akakubali, ile ndoa ya muta inakuwa imeshatimia. Sasa tukiitazama hapa tunakuta kwa maelezo haya yanayoelezwa katika vitabu vya fiki na tafsiri, hii ni nikah. Hii muta ni nikah, na hii muta vile vile ni zawaji.
Hii ni ndoa. Na sharti zake ni zipi? Baada ya kuieleza hivi, sharti zake ni sharti zote zinazopatikana katika nikaha ya daima, nikaha ya kawaida ambayo huwa tukihudhuria katika nikaha hizo, isipokuwa tofauti baina ya nikaha hii ya kawaida ya daima na hii nikaha ya mutaa, kuna tofauti. Tofauti ni nini? Katika nikaha ya kawaida ya daima hapatajwi muda. Shekhe walii anayefungisha ndoa atamwambia yule bwana, nimekuozesha fulani binti fulani kwa mahari kadhaa, na yule bwana atakubali. Akisema nimekubali, ndoa imetimia. Sasa lakini katika hii nikaha ya mutaa, ndoa yenye kutajwa muda, lazima muda utajwe, na ikiwa itafungishwa na ikawa muda haujatajwa itakuwa ni ndoa ya daima. Sasa kuna vitu viwili lazima vipatikane katika kuonyesha tofauti baina ya ndoa ya daima na ndoa hii ya mutaa. Muda ni lazima utajwe kwamba yule bibi anajiozesha kwa bwana kwa muda wa mwezi mmoja, kwa muda wa mwaka mmoja, kwa muda wa miaka 50, muda wa siku moja, muda wa wiki moja, muda wa siku tatu. Mradi wakikubaliana muda na halafu akataja mahari, mume yule akakubali, tayari ndoa inakuwa imetimia kwa mujibu wa vitabu vya fiqh. Sasa na masharti mengine yanaingia kama yalivyo katika masharti ya ndoa ya kawaida. Na hapa ndoa hii ya mutaa mwisho wake huwa unapatikana baada ya ule muda kukamilika, au kama mwenyewe huyo mume atamwambia mke, mimi ule muda uliobakia nimekupatia zawadi na nimemaliza ule mkataba wangu na wewe wa kutimiza ule muda. Ikiwa mume atasema hivyo, basi talaka inakuwa ndio imeshapatikana, hakuna haja ya kumwambia nimekutaliki. Sasa mengine nje ya haya tuliyoyasema, tunayoyasikia yanayozungumzwa mitaani, kwenye mabaraza, kwenye makundi ya kijamii, hayo ni maneno ya nje ya vitabu, hasa panapotajwa swala la masharti. Masharti yote, nasisitiza hapa, yanayopatikana katika ndoa ya daima, ndoa ya kawaida, yanapatikana vile vile katika ndoa ya mutaa. Sasa asije mtu tena akauliza, we huyu mtu anayeoa mutaa anaweza kumwoa mke wa mtu? Jawabu ni la, yule ni mke wa mtu, hawezi kuolewa katika ndoa yoyote ile, na hali kadhalika ya mutaa, kwa sababu ni mke wa mtu. Je, mtu anaweza sijui kumwoa mama yake katika ndoa ya muta? Haiwezekani, kwa sababu masharti yote yaliyopatikana katika ndoa ya kawaida ndiyo yanayotakiwa patikane katika ndoa ya muta. Baada ya kuyasema hayo, kwa hiyo akija mtu akazungumza akasema ndoa ya muta imerahisisha masharti, mtu anaweza kumwoa fulani na fulani, panahitajia ushahidi na dalili wa kulithibitisha hilo. Mambo mengine ambayo ni katika masharti yanayotakiwa kuzingatiwa ni eda. Naam, mwanamke anayeolewa katika ndoa hii ya daima, ikiwa ataachwa au atafiwa, atakaa eda. Na mwanamke anayeachwa au baada ya muda wake kuisha katika ndoa ya mutaa, muda ukiisha, anatakiwa akae eda vile vile. Sasa eda muda gani? Hapa ndo wanafukaha maulamaa wamesema, ima atakaa atazame hedhi tatu, zikishakwisha ataweza kuolewa na mwanamume mwingine, wala hakuna maana ya kwamba akishaolewa na huyu kesho ataolewa na mwingine, wiki nyingine aolewe na mwingine. Hayo ni maneno ambayo hayana ushahidi. Ushahidi uliokuweko ni kwamba mwanamke anayeachwa katika ndoa ya mutaa ni lazima, au muda wake ukiisha, ni lazima akae eda. Na je, akipata ujauzito mtoto anakuwa ni wa nani? Mtoto bila shaka anakuwa ni wa baba yule aliyemuoa katika ndoa ya mutaa. Huyu mtoto, ujauzito uliopatikana katika ndoa ya mutaa ni mtoto wa yule baba aliyofunga naye ndoa. Swala la mirathi, je, kuna kurithiana kati ya mke na mume na watoto ikiwa watapatikana? Hapa maelezo yanafuata. Harithiani mume na mke katika ndoa ya mutaa ila wakiwa wamewekeana masharti. Lakini mtoto anayezaliwa katika ndoa hii anamrithi baba, na hali kadhalika baba anaweza kumrithi mtoto huyo.
Kwa hiyo kwenye kurithiana kupo, na ndio maana tukasema masharti ni kama masharti mengine ila yaliyotolewa kwa dalili. Sasa baada ya kuyasema hayo, tunakuja katika swala la je, hii ndoa ya muta ambayo tunaita ndoa ya maridhiano, ndoa ya kutaja muda na mahari, ndoa kama ndoa hii, ndoa ilikuwepo? Nini mashruu yake, kuanzishwa kwake? Je, inapatikana katika Uislamu ndoa hii? Hapa kabla sijajibu, napenda nitoe tambihi kidogo. Pamepatikana baadhi ya watu ambao kwa hakika wanasikitisha. Kabla hawajaingia kueleza maelezo kama haya ambayo mimi nimeeleza, wao hurukia wakaja wakasema, muta ni uzinifu, muta haifai, muta hivi. Wakizungumza hivyo wanasema kwamba haikuwepo kabisa ndoa hii katika Uislamu. Sasa wakizungumza hivyo wanazungumza kwa jazba, lakini si kwa utafiti. Na ndio maana tukauliza swali, je, ndoa hii ilikuwepo? Tunakuta kwamba watu wengi Waislamu leo, wengi wa Waislamu hawajui kama ilikuweko wala hawajui kama haikuwepo. Wao hawajui. Ukimuuliza habari ya muta atakwambia hajui. Hawa wako katika kheri kwa sababu hawajui wala hawazungumzi yalokuwa nje ya mada hii. Lakini bahati mbaya, hata baadhi ya maustadhi utawasikia kwenye clips nyingi zimetoka na kwenye ma YouTube, wanadai kwamba ndoa hii ilikuwa haijulikani hata na baadhi ya masahaba. Sasa hili ni jambo kubwa. Ukisema kwamba hata baadhi ya masahaba walikuwa hawalijui, ikiwa hujalitolea ushahidi utakuwa umezungumza maneno ambayo si ya kiilmu. Sasa na tutaeleza leo kwa nini tunahitaji nukta hii. Sasa ukirudi, baadhi ya Waislamu, baadhi ya mashekhe, baadhi ya walimu, baadhi ya watafiti, baadhi ya wanafunzi wenye kufanya masala ya bahthi na research wanajua na wanasema kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiye aliyeasisi ndoa hii. Kwa hiyo ndoa hii ilikuwepo wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ushahidi ni nini? Ushahidi ni wa aina mbili. Kwanza katika Qur'ani tukufu, na pili katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ushahidi katika Qur'ani tunaupata katika sura An-Nisa, sura ya 4 katika aya ya 24. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, baada audhu billahi minash shaitani rrajim, wal muhsanatu minan nisa illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaykum wa uhilla lakum ma waraa dhalikum an tabtaghu bi amwalikum muhsinina ghayra musafihina famastamta'tum bihi minhun faatuhunna ujurahunna faridha wala junaha alaykum fima taradaytum bih min ba'di alfaridha inna Allaha kana aliman hakima. Hapa tutatumia tafsiri ya Sheikh Muhsin Al-Barwani, anasema ya Kiswahili, na wanawake wenye waume isipokuwa waliomilikiwa na mikono yenu ya kulia, ndiyo sharia ya Mwenyezi Mungu juu yenu, na mmehalalishiwa wasiokuwa hao, mtafute kwa mali yenu kwa kuoa pasina kuzini, kama mnavyostarehe nao, basi wapeni mahari yao kwa kuwa ni wajib, wala hapana lawama juu yenu kwa mtakachokubaliana baada ya kutimiza wajibu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua na mwenye hikima. Sasa aya hii imekuja kueleza wanawake ambao tukitaka kuwa na mahusiano nao ya kijinsia lazima tuwaoe, na masharti yameelezwa ni wanawake wa aina gani. Baada ya kueleza kwamba kuna wanawake hatuwezi sisi kuwaoa katika aya iliyotangulia, aya ya 23 imeeleza hao hawatakiwi kuolewa katika ndoa yoyote, iwe ya daima au ya mutaa. Lakini ya 24 aya hii ya Maida inaeleza wanawake ambao tunaweza tukawaoa ni hao wenye wanawake almuhsanatu minan nisa, na wanawake ambao Hao ni muhsanatu, wanawake wema. Hawa ndio ambao tunaotakiwa kuwaoa. Sasa ikija habari hii tunakuta katikati ya aya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema famastamta'tum bihi minhunna faatuhunna ujurahunna faridha, na hawa wanawake kama mnavyostarehe nao, kwa lugha ya Kiswahili, basi wapeni mahari yao kwa kuwa ni wajib. Hapa ndipo palipokuja suala la kuleta ikhtilafu. Baadhi ya watu wakasema hakuna ndoa hii kutajwa katika Qur'ani, haipo, haijatajwa. Kwa sababu gani? Hawaoni neno mutaa. Wengine wakasema la, imo, ukitazama famastamta'tum bihi minhunna, kwamba hilo neno istamta'tum ndilo lenye kuelezea neno mutaa. Kwa hiyo panapatikana ndoa hii katika utafiti wa kitaalamu wa tafsiri na lugha ya Kiarabu, mutaa imepatikana humo. Sasa ikiwa hivyo ndivyo inavyofahamika kwa baadhi ya wanaoikubali ndoa hii kwamba imetajwa katika Qur'ani, wana ushahidi mbalimbali kama tutakavyokuja kuuelezea, ambao umetokana na alqiraat kwenye ulumul Qur'an, fani za Qur'ani. Kuna fani moja inaitwa fani ya kusoma visomo mbalimbali vinavyopatikana katika Qur'an, tutavielezea muda si mrefu. Sasa tukiwa tumeiona ndoa hii katika aya hii ya 24, na hapa nitaomba hasa wanaofanya utafiti warejee tafsiri za maulama mbalimbali, wasirukie katika kutoa hukumu bila ya kurejea tafsiri hizo mbalimbali, na nyingine tutazitaja insha Allahu taala. Ushahidi wa Qur'ani kama huo tumeueleza, na je, wa kukataza upo? Sasa huu wa kukataza tunaona kuna baadhi ya ishara za kuikataza ndoa hii, lakini kuna na ishara nyingine za kuonyesha kwamba ndoa hii haikukataliwa, bali ndoa hii itaendelea hadi leo. Sasa ni swala linalohitajia dalili na utafiti, na si jazba wala kurukia kwenye maneno na kufikishia watu kwenye hitimisho ambalo halijajengeka katika masala ya kiilmu. Sasa tuje kwenye hii elimu ya qiraat, namna masahaba walivyokuwa wakisoma baadhi ya aya katika visomo vyao, wakikupa na tafsiri ya baadhi ya aya. Tunakuta Abdallah ibn Abbas ambaye anajulikana kama Habrul Umma au Hibrul Umma, mtaalamu wa umma huu, Ubay bin Ka'b, Abdallah bin Mas'ud, Jabir bin Abdullah al-Ansari, Abu Sa'id al-Khudri, Sa'id bin Jubair. Hawa ni masahaba. Ha? Abu Sa'id al-Khudri. Sasa ukija wengine ambao ni matabiina, Mujahid, As-Saddi, Qatada, kwa wataalamu wa fani ya tafsiri ya Qur'ani wanawajua hawa. Walikuwa wakiisoma hii aya ya 24 ya Suratun Nisa inapofika famastamta'tum bihi minhunna, wakiweka neno ila ajalin au ila ajalin musamma katika mapokezi mengine. Ukiliweka neno ila ajalin baada ya famastamta'tum bihi minhunna, mnapostarehe nao hao wanawake, ila ajalin, kwa muda maalum. Sasa hili neno ambalo wamelitumia wakubwa hawa wa kisahaba waliokuwa wataalamu wa fani ya Qur'ani na tafsiri, wao wakisema hii aya ndo ushahidi wa kupatikana ndoa ya mut'a katika Qur'ani tukufu. Sasa leo atakapokuja mtu ambaye hana fani hizi akaisoma aya hii ya 24 famastamta'tum bihi minhunna, atakwambia mimi sioni mut'a hapa, kwa ile ilmu yake huyo alokuwa nayo. Lakini akirejea kwenye vitabu vya wataalamu wa tafsiri na wataalamu wa ilmu alqiraat ataikuta habari hii kama ambavyo imeelezwa katika tafsiri mbalimbali. Kwa hiyo hili ni la kwanza juu ya Qur'ani tukufu, tukizungumza je, hii kuhalalishwa kwake, kuanzishwa kwake ilikuwa wapi? Tumetoa ushahidi wa Qur'ani. Ama ukija katika ushahidi wa Sunna, kuna hadithi mbalimbali ambazo zimetaja swala la muta. Kwa mfano, Imam Bukhari katika Sahihi al-Bukhari ameeleza, Imam Muslim katika Sahihi Muslim ameeleza, Ahmad bin Hanbal katika kitabu chake cha hadithi ameeleza, vile vile maulama mbalimbali wa hadithi. Hadithi mashuhuri inayotajwa hapa ni ile inayosema kunna naghzu ma'a rasulillah wa laysa lana nisaun faqulna ala nastakhsi fanahana an dhalik thumma rakhasa lana an nunkiha almar'ata bithawbi ila ajalin. Zingatia neno ila ajalin hapa katika hadithi hii inasema masahaba wanasema tulikuwa sisi tukienda vitani pamoja na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walaysa lana nisa, hatukuwa sisi tukienda na wanawake, hatukuwa na wanawake au hatukuwa na wake zetu. Fakulna, tukamwambia Mtume katika vita hivyo, je Mtume, je sisi tuzipondeponde tupu zetu ili tuondokewe na matamanio? Fanahana an dhalik, Mtume akatukataza swala hilo, akasema hamruhusiwi kufanya hivyo. Thumma rakhasa lana, akatupa ruhusa an nankiha almar'ata, tumuoe mwanamke, ruhusa ya kuoa, bithaubi, kwa nguo. Ikiwa utatoa nguo ukaifanya ndo mahari, ruhusa ila ajalin, kwa muda maalum. Sasa hapa ilipotajwa ila ajalin ndipo ilipopatikana katika hadithi mbalimbali. Huu ni mfano mmoja tu wa hadithi ambazo zinazozungumza masala haya kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam karuhusu ndoa ya muta kwa muda, manake ndio ndoa ya muda, na maswahaba wakawa wameifanya kama tunavyoona hadithi hii ambayo imetajwa katika vitabu mbalimbali vya hadithi. Ukirudi hapa nitatoa ushahidi tu katika kuelezea, lakini nitaomba hasa wanaofanya utafiti wayarejelee masala haya katika vitabu vya hadithi ili wayapate sawa sawa. Kwa mfano, ukirejea katika Sahih Muslim, katika kitabu Nikah, Sahih Muslim kwenye kitabu Nikah, katika hadithi 1000, hadithi namba 1404, hadithi hii ambayo imepokewa kutoka kwa Qais an Abdillahi bin Mas'ud, ndiyo hii ambayo tumeeleza kwamba tulipokuwa tukienda vitani tulikuwa sisi hatuendi na wake zetu, na tukamweleza Mtume kama tulivyoelezea. Sasa neno ila ajal limekuja kuelezea hivyo. Katika Bukhari yeye ameeleza hadithi kama hii hii katika kitabu Nikah, vile vile katika mlango unaosema la tuharimu tayyibati ma ahalla Allahu lakum, msiharamishe yale mazuri au vitu vizuri alivyowahalalishieni Mwenyezi Mungu. Na hii ni kuonyesha kwamba ndoa ya muta ilikuwa ni moja katika tayyibat, lakini Bukhari hakutaja neno ila ajalin katika kuelezea hadithi hii katika Sahihi Bukhari, ambayo katika Sahihi Bukhari imetajwa kama ni hadithi ya namba 4615. Sasa haya ni kuonyesha kwamba ndoa hii imetajwa, na tunachotaka kuhitimisha hapa ni kwamba ni hadithi ambayo imepatikana kuonyesha mashruia ya ndoa ya muta ilikuwa ni wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa sallam ndio imeanzishwa. Ukienda katika vitabu mbalimbali vile vile, kwa mfano Sahih Muslim katika kitabu Nikah, katika hadithi iliyopokewa kutoka kwa Jabir bin Abdullah al-Ansari anasema kunna nastamti'u bilqabdha min at-tamri wad-daqiq al-ayyam, sisi wakati wa Mtume tulikuwa tukifanya ndoa hii ya muta na tulikuwa tukitoa mahari kwa gao la tende, yani unamchotea mwanamke ile mikono imejaa tende, mkikubaliana unampatia tende ndo mahari yake. Wadaqiq, au ilikuwa unga, tutakubaliana mahari ni unga, ukampatia, akikubali mnafanya ndoa ya muta. Al-ayyam, wakifanya ndoa hii kwa muda wa masiku. Ala ahdi rasulillah, katika wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam tukifanya ndoa hii. Wa Abi Bakrin, na tukiifanya ndoa hii katika zama za Abu Bakar khalifa wa kwanza. Hatta naha anhu Umar, mpaka alipokuja Umar kuikataza, fi sha'ni Amr ibn Huraith, katika swala lililokuwa limejitokeza la huyu sahaba kijana Amr bin Huraith, ndipo Umar akawa ameikataza. Hii ni Sahihi Muslim, inataja swala hilo. Sasa tukija tukalitazama swala hili hapa, tumetaja kwamba Umar ndiye aliyekataza, lakini kuna na ushahidi mwingine ambao tutakaokuja kuuonyesha unaodai kwamba ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiye aliyekataza. Umar alichokifanya alikuja kusisitiza swala hili, na tutajadili itakapofika wakati wake. Sasa hii ni habari ambayo inahusiana ndoa hii ya muta. Mpaka hapa tutakuwa tumeona kwamba ni ndoa, na ni ndoa yenye muda maalum, na ni ndoa inayotakiwa ilipiwe mahari na mwanamke kujioza yeye kwa au kujiozesha yeye kwa yule mume, na mume kukubali, wanakuwa ni mke na mume, na ilianzishwa wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa tuje katika maneno ambayo yanayozungumzwa kama ni maoni ya maulama mbalimbali juu ya swala hili. Hapa nitapenda nimtaje dokta mmoja. Huyu asili yake ni Kuwait, na yeye ana mawaidha mengi katika mitandao, na yeye anajulikana kama ni shekhe wa kisalafi. Hata ukitazama mtandao wake anaitwa Uthman Khamis As-Salafi. Sasa huyu yeye katika kuzungumza swala hili anasema kwamba hii ndoa haikuweko, na hii ni ndoa ambayo haijatajwa katika Qur'ani. Pale niliposema baadhi ya watu wanasema haijatajwa, huyu ni katika wao. Na vile vile anasema iliruhusiwa kwa sunna na ikaharamishwa kwa sunna. Kwa hiyo asije akatokea mtu akasema hii ndoa imeharamishwa kwenye Qur'ani vile vile. Shekhe huyu anasema imeharamishwa ndoa hii kwa sunna, ilihalalishwa kwa sunna. Na anasema kwamba ikiwa mtu hawezi kuoa basi yeye avumilie na mpaka Mwenyezi Mungu atakapomwezesha kama inavyozungumza Qur'an, na kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliihalalisha ndoa hii katika mwaka wa 8 katika vita vya Hunain, au katika vinavyojulikana Autas, kwa muda wa siku 3 kwa ajili ya dharura, ndiyo akawaruhusu masahaba kuifanya. Sasa yeye anakwenda akisema leo akipatikana mtoto wa mutaa, basi mtoto huyu anakuwa ni mtoto wa zinaa. Huyo mtoto wa muta anakuwa mtoto wa zinaa kwa mujibu wa maoni yake haya. Sasa haya ni maneno ambayo kayazungumza kutokana na misimamo yake ya kiitikadi yake alokuwa nayo. Ama ukirudi katika mashekhe wengine sasa, kwa mfano leo tunaye shekhe amfuasi wa madhehebu ya Ahlul Bait alayhim wasalam, anaitwa Yasir Auda, yeye ni Mlebanon. Alipofanyiwa mahojiano juu ya ndoa hii alisema hii ni ndoa yenye wakati maalum na ni ndoa yenye kujibu mahitajio ya binadamu ili asiingie katika haramu, na mahari lazima ilipwe, na hiyo ni zawadi anayopewa mwanamke. Na ndoa hii iko katika Qur'ani na imetajwa katika aya ya 24 ya Suratu Nisa, na vile vile katika qiraa mbalimbali cha maswahaba waliosoma aya ile wakaweka neno ila ajalin kama tafsiri. Anawataja kina Ubay bin Ka'b, Abdullah bin Abbas kama ambavyo tulivyokuja tumewataja. Sayyid mwingine, shekhe mkubwa, mfuasi wa Ahlul Bait anayejulikana kama Sayyid Sabah Shubbar. Sayyid Sabah Shubbar katika kuzungumza ndoa ya muta, na yeye huyu Sayyid ana mihadhara mingi sana katika YouTube. Ukitaja jina lake Sayyid Sabah Shubbar utalipata katika YouTube, limeambatana na mawaidha mengi katika masala ya kifikhi. Yeye anasema ndoa hii ya muta ni ndoa yenye wakati maalum, ni ndoa ambayo ni shar'i inayokubalika kisheria na imepokewa kutoka kwa maimamu wa Ahlul Bait alayhimus salam. Hapa anakusudia Ali bin Abi Talib, Al-Hasan ibn Ali, Hussein bin Ali, Sajjad Zainul Abidin, Muhammad al-Baqir, Jaafar as-Sadiq, Musa al-Kadhim, Ali al-Ridha, Muhammad al-Jawad, Ali al-Hadi, Al-Hasan al-Askari, mpaka kwa al-Imamu Muhammad al-Mahdi. Anasema hawa maimamu wa Ahlul Bait imepokewa hadithi kutoka kwao si moja bali nyingi ya kuruhusu ndoa hii. Na yeye anasema ushahidi wa kushikamana na Ahlul Bait ni kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuachia hadithu Thaqalain, anasema inni tarikun fikum, mimi nawaachieni nyie Waislamu vitu viwili vizito vyenye thamani, mkishikamana navyo vyote hamtapotea. Cha kwanza ni kitabu cha Mwenyezi Mungu na cha pili ni Ahlul Baiti wake, ni jamaa zake. Sasa hii hadithi ya jamaa zake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na Qur'ani ndiyo yenye nguvu kuliko hata ile hadithi inayosema wa sunnati, ambayo watu wengi ndio wanaoishika hii. Sasa anasema kwa kuwa Mtume katuachia vitu viwili vizito vyenye thamani, cha kwanza ni Qur'ani na cha pili ni hawa Ahlul Baiti wake. Ahlul Baiti wa Mtume hawaipingi mutaa. Ikiwa pameletwa hadithi inaonyesha kwamba Ali bin Abi Talib alipinga muta, hadithi hiyo itagongana na hadithi nyingine za yeye kuihalalisha mutaa. Na panapotokea mgongano wa hadithi, basi lazima utazame yenye uzito ni ipi. Hii anayosema Said Shubar ni kwamba Ali bin Abi Talib na watoto wake maimamu wa Ahlul Bait wameruhusu ndoa ya mutaa, na ndiyo hata ikazungumzwa kwamba wafuasi wa madhehebu ya Ahlul Bait wanakubali ndoa hii, hawaipingi. Shia Ithna Asharia wanaikubali. Kwa nini? Maimamu wao hawa walioachiwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wameikubali. Vile vile hadithu Safina anatolea ushahidi kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, mfano wa Ahlul Baiti wangu kwenu ni mfano wa safina ya Nabii Nuhu. Kama ilivyokuwa safina Nabii Nuhu, mtu anayeipanda anaongoka au anaokoka, basi na mimi mkishikamana na Ahlul Baiti wangu mkawafanya wao ndo kama safina Nabii Nuhu, hamtapotea. Kwa mantiki hiyo basi anasema hii ndoa ni ndoa ya kisheria na ni ndoa ambayo imetajwa katika Qur'ani katika aya ya 24 ya Suratun Nisa, na akaeleza kwamba masharti yaliyokuweko katika ndoa hii ni kama masharti yanayopatikana katika ndoa ya daima. Sasa hawa ni maulamaa wakubwa. Ukirudi mathalan kwa maraji wa Ahlul Bait alayhim, wa madhhabu ya Ahlul Bait alayhim wasalam, wote, awe ni Sayyid Sistani, awe ni Sayyid Ali Khamenei, awe ni Sheikh Fayyad, Ishaq Fayyad au wengineo, wote wameikubali, wanasema hii ni ndoa yenye mashruu yake iliyoanzishwa na haikuharamishwa. Sasa tuje katika swala la kuharamishwa kwa ndoa hii kama baadhi ya vitabu vinavyotaja vya hadithi na vingine vya tarikh. Kwenye vitabu vya tarikh na hadithi vinasema kwamba ndoa hii iliharamishwa katika vita vya Al-Autas au vita vya Hunain. Kwa hiyo Mtume aliharamisha pale. Vile vile wanadai kwamba Mtume aliharamisha katika vita vya Tabuk au aliharamisha katika vita vya Khaibar au aliharamisha katika vita vya alipokwenda kufungua Maka, Fathu Maka, kuiteka Maka, Mtume aliharamisha ndoa hii. Kwa hiyo ukifanya uchunguzi utakuta imetajwa imeharamishwa hapa, imeharamishwa pale, imeharamishwa huku, katika vita vya Hunain, vita vya Tabuk, vita vya Khaibar, Fathu Makka. Ushahidi ni upi? Sasa hebu tuambieni, Mtume aliharamisha lini? Na ndio hapa baadhi ya watu wakasema hatujawahi kuona kitu ambacho kilihalalishwa kikaharamishwa kikahalalishwa kikaharamishwa kikahalalishwa kikaharamishwa kama mutaa. Lakini haya ni maneno ambayo waloyafanyia utafiti wanasema hizi hadithi zenyewe kusema kwamba muta iliharamishwa, ushahidi mzito unatoka kwenye sehemu gani? Hatuoni, bali tunaona kuna kauli zinazosema ima hapa au pale au pale. Na ama katika Qur'ani hakuna aya yoyote iliyoharamisha ndoa ya muta. Na ukija sasa katika utafiti uliofanywa na watafiti wengine kutizama, je, ndoa hii iliharamishwa kweli katika hivi vita vinavyotajwa, ingawaje kunapatikana hizo hadithi? Wanasema ndoa ya muta iko katika hii aya ya sura An-Nisa, na hizi ni katika aya ambazo zenye kuonyesha namna gani masala ya sheria yalivyo, na hakuna kitu kilichokuja kupinga, na maulama mbalimbali wamelithibitisha swala hilo. Sasa turudi kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume kafariki. Wanaosema kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliharamisha ndoa hii katika hizo sehemu tulizozitaja, Maneno haya yanagongana na hadithi inayosema aliyeiharamisha mutaa au aliyeipinga alikuwa ni Umar ibn al-Khattab, khalifa wa pili, kama tulivyotaja hadithi moja hapo mbele. Ya hii kuwa Umar khalifa wa pili ndiye aliyeharamisha, hii ina nguvu, na ukirejea vitabu vya fikhi, vitabu vya hadithi utayakuta masala haya. Kwa mfano, Tafsirul Kabir ya Fakhruddin Ar-Razi anaeleza katika tafsiri ya aya 24 ya Suratun Nisa kwamba hii kuwa ndoa hii imeharamishwa, aliyeharamisha ni Umar ibn al-Khattab, aliyeipinga ni yeye. Na maneno haya haya vile vile Tafsirul Kabir anayataja kwamba yamepatikana katika Sharhu Maani al-Athar, kitabu kingine Sunanul Baihaqi, vile vile yametajwa katika Bidayatul Mujtahid, yametajwa katika Al-Muhalla, yametajwa katika Ahkamul Quran cha Al-Jassas kwamba Umar siku moja alisema mut'atani kanata ala ahdi rasulillahi wa ana anha anhuma wa uaqibu alayhima, mut'a mbili zilizokuwa katika zama za Mtume wa Mwenyezi Mungu, basi mimi ninazipinga na nitamuadhibu mtu atakayezifanya. Mutaa gani hizo? Mut'atul haji na mut'atun nisa, kama tulivyozieleza mwanzo, ile kupumzika baada ya kufanya umra ukasubiri kufanya ibada ya hija, hiyo ndio mut'atul haj, na mut'atun nisa ni kuwaoa wanawake kwa muda maalum. Sasa hii inatuonyesha namna gani Umar anasema mimi ndiyo napinga. Wanaomtetea Umar wanasema yeye hakupinga kwa kuanzisha, bali yeye alifufua maneno ambayo yalokuwa yamesemwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoona watu wanaingia katika mambo ambayo hayatakiwi kufanywa. Sasa tuje katika swala la mjadala uliokuweko baina ya Abdallah ibn Abbas na Ibn Zubair juu ya hukumu ya muta. Hapa huu unaitwa munadhara Ibn Abbas maa Ibn Zubair fi hukmi almuta. Katika vitabu umetajwa namna hiyo. Mjadala huu ameutaja Ar-Raghib Al-Isfahani katika kitabu chake kinachojulikana kama Muhadharatul Udaba katika juzuu ya 3 ukurasa wa 314. Kwa kifupi, maneno ni marefu, anasema Ar-Raghib Al-Isfahani, walikutana katika mji wa Makka wakati wa hija, Abdallah ibn Abbas na Abdallah ibn Zubair, wote ni maabdallah. Ibnu Abbas na Ibnu Zubair walikuwa ni vijana wa kiswahaba, na walipokutana Maka ikawa wakati huo Abdallah ibn Zubair ndiye anayeongoza na yeye ndiye anayetoa muhadhara juu ya mimbar. Abdallah ibn Abbas amekaa chini anamsikiliza yule anavyozungumza mambo mbalimbali. Baada ya kuyasema mengi katika muhadhara wake, akaanza sasa kumhujumu Abdallah ibn Abbas, akasema inna hahuna rajulan qad a'ma Allahu qalbahu kama a'ma basara, hapa tunaye mtu katika mjumuiko huu, mtu ambaye Mwenyezi Mungu ameutia upofu moyo wake kama alivyomtia upofu macho yake, akikusudia Abdallah ibn Abbas. Abdallah ibn Zubair anasema yazamu anna mut'ata nisai halalun min Allahi wa rasuli, anadai huyu Abdallah ibn Abbas kwamba muta ni halali na halali hii imetoka kwa Mwenyezi Mungu na Mtume. Naomba tuzingatie hapa kwamba maneno hayo ni baada ya kufa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na anatoa fatwa zake katika mambo mbalimbali. Kisha akafikia maneno akasema kwamba mimi haya nayapinga, Abdallah ibni Az-Zubair. Baada ya kumaliza, Abdallah ibni Abbas akamwendea akaanza kuzungumza maneno yafuatayo, akamwambia yabna Zubair, ewe mtoto wa Zubair, ama maneno yako uliozungumza juu ya madai yako ya kwanza, ya pili, ya tatu, kwa sababu muda mfupi tunasema hivyo. Na ama ya nne, wa amma almut'ata, ama kuhusu mut'a, fasal ummaka Asma, kamuulize mamako Asma juu ya hukumu ya ndoa hii. Maneno makubwa mbele ya watu.
Abdallah ibn Zubair anamwambia Abdallah ibn Abbas anamwambia Abdallah ibn Zubair, kamuulize mama juu ya ndoa hii. Yakesha, wakarudi zao Madina. Abdallah ibn Zubair anasema nikenda kumuuliza mamangu Asma binti Abi Bakr juu ya ndoa ya muta. Mama, hebu nieleze habari hii. Bibi Asma akamwambia, ma waladtuka illa fil mut'a, mimi sikukuzaa wewe Abdallah mtoto wa Zubairi, isipokuwa nimekuzaa wewe kutokana na ndoa ya muta. Sasa maneno haya kwenye munadhara Ar-Raghib al-Isfahani ameyaeleza. Kwa nini tunayataja? Tunayataja ni kwa sababu baada ya kufa Mtume pamepatikana mazungumzo ya namna hii. Akisema mtu kwamba haya yalikuwa ni mazungumzo tu kuonyesha kwamba muta ilikuwa halali wakati wa Mtume, kisha akaipinga. Abdallah ibn Zubair anamwambia Abdallah ibn Abbas, hapa tuna mtu ambaye anahalalisha ndoa hii leo baada ya kufa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Abu Bakar ashakufa na hii zamani za Umar. Haya, tuje katika kitabu Al-Muhalla. Waqad thabata Al-Muhalla Ibn Hazmi anasema waqad thabata ala tahliliha ba'da Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam jama'atun min as-salaf minhum min as-sahaba Asma binti Abi Bakar wa Jabir bin Abdullah al-Ansari wa Ibn Mas'ud wa Ibn Abbas wa wengi anawataja. Muhalla kitabu Ibn Hazmi ambaye watu wa kisunna wanasema wanamfata yeye, anasema imethibiti kuhalalishwa ndoa hii baada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kikundi katika salaf, kikundi katika hao wajawema, miongoni mwao maswahaba, alafu kisha miongoni mwao matabiina. Amewataja majina mbalimbali kwa sababu ya wakati tunawataja baadhi ya maswahaba. Na huyu Ibn Hazmi ni katika watu wa kisunna, narudia tena, watu wa sunna wanamfata sana. Anasema miongoni mwa maswahaba walioihalalisha ndoa hii baada ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam, Asma binti Abi Bakar, Asma mtoto wa Abu Bakar. Asma mama yake ndio huyu Abdallah ibn Zubair. Jabir bin Abdullah al-Ansari ameihalalisha, Ibn Mas'ud ameihalalisha, Ibn Abbas ameihalalisha. Haya, sasa ukiuliza Ali bin Abi Talib, bila shaka Ali bin Abi Talib alikuwa ndo katika mkubwa katika wenye kuonyesha kwamba swala hili ni swala ambalo lililokuwa ni lenye kuwa na mashiko, na yeye kama tulivyoeleza ndo imamu katika maimamu wa Ahlul Bait alayhimus salam alokuwa ni mwenye kulizingatia swala hili. Tunamaliza na nukta ya mwisho. Je, muta italeta utatuzi gani katika sheria ikiwa watu wameamua kuifanya? Walioamua kwa utafiti wao wakafikia mahala kwamba ndoa hii ni halali. Je, ndoa hii itatatua matatizo? Bila shaka itatatua matatizo mengi. Kwanza, swala la zinaa, uzinifu. Ndugu zangu, katika jamii zetu, mimi nazungumza jamii za Kiswahili, iwe ni Kenya, iwe ni Tanzania, iwe ni bara, iwe ni visiwani, iwe ni Rwanda, iwe ni Burundi, iwe ni Zaire, iwe ni Kongo, iwe ni kokote kwenye jamii za Kiswahili, uzinifu leo ni tatizo kubwa liko kwa mabinti na vijana wasioana, kwa wale walioolewa kisha wakaachika. Swala hili liko. Wengine wanasema kabisa hatuwezi kuoa labda mke mwingine. Kuna nyumba siku hizi imekuwa lugha kabisa, nyumba ndogo, Kiswahili kimeingia. Kiswahili kingine, kuna mchepuko, jamaa na mchepuko wake. Haya masala, kwa nini watu wanafanya uzinifu? Na ikiwa kama liko suala ambalo limekubalika ndoa muta kwamba iko ni ndoa ya maridhiano, utaje muda na mahari. Kama ikiwa kutaja muda na mahari na watu wakakubaliana ndo ndoa ya muta inavyokuwa, ingelitatua matatizo mengi yaliyokuweko leo hii ya uzinifu katika jamii zetu. Wengine wameingia katika mushkili mkubwa. Baadhi ya madhahabu za kifiki zimetoa fatwa kuruhusu mtu kujichua, natumia lugha hiyo, mke na mume. Mpaka wanasiasa wamepiga kelele hivi karibuni, wamekuja wakashika vitu vya kujichulia wanawake na wanaume. Wafanyabiashara wamechukua ndio fursa. Kwa sababu gani? Kuna mashekhe wameruhusu swala hilo, na wengine wakafikia mpaka matunda kusema kwamba yanafaa na vitu vingine, nastaghfirullah ala dhalik. Sasa Ikiwa watu watajua kuna ndoa ya muda ya makubaliano na maridhiano ikafatiwa sheria zake, hii itatatua tatizo. Na vile vile kuna matatizo ya kisaikolojia, matatizo ya mifadhaiko kama wanavyoitaja katika lugha ya Kiswahili. Haya yakijulikana yatatatua matatizo yalokuweko. Wengine wakafikia mahala kama huyu dokta tulomtaja huyu Uthman Khamis, yeye amefikia mahala kutaja ndoa inayoitwa almisyar, na wengi watu wanaofuata mrengo wa kisuna wanaikubali kwamba iko ndoa inaitwa misyar. Misyar ni nini? Ni mwanamume kwenda kumuoa mwanamke kisheria kwa mahari yake, kwa hukumu, kwa ridhaa ya walii wake, lakini mume yule akaficha katika moyo wake suala la talaka, kwamba mimi nitamuoa mwanamke huyu na siku nikiondoka nikarudi kwetu ama nikaenda mahali pengine ndo talaka imeingia. Tunaita hii ndoa ya hadaa. Anayeolewa hajui kama atakuja kukimbiwa, na akikimbiwa ndo ndoa imekufa. Sasa watu wafate hii ya hadaa misyar, au wakubaliane kwa muda na mahari itolewe na yule bibi na bwana, wajue wote kwamba baada ya muda hii ndoa imekufa au imeisha. Sasa hapa ndio tunawacha watu watumie akili zao wafikirie. Na kama halali ipo, haramu ya kazi gani? Kama halali ipo, hakuna haja ya kuifanya haramu. Kwa haya tuliyoyasema, tunatarajia insha Allahu Taala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupa tambihi ya kuzingatia na kutafiti hizi ikhtilafu zilizokuwemo, ili ule usahihi as-sawabu ipatikane na watu wamche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika yale wanayoyafanya. Na nukta ya mwisho kabisa kama tambihi, kuna baadhi ya watu wanasema hii ndoa ya muta ikifanyika, hii ndoa inawaharibu vijana, watu wanawakimbia wasichana na watoto hawajulikani baba zao wako wapi. Hiyo ni kuitumia ndoa kimakosa, kama ambavyo ndoa ya daima inaweza kufanywa makosa ndani yake, na ndoa ya muta hali kadhalika inaweza ikafanyika makosa ndani yake. Kinachohitajika hapa, kinachohitajika ni ucha Mungu. Unapomuoa mwanamke kwa daima au kwa muda, basi bila shaka umweke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri katika siku hii na atukinge na kila la shari. Wagonjwa, ya Allah, tunakuomba uwaponyeshe. Haya maradhi ya kuambukiza ya korona yanayoingia na kuleta fadhaa katika ulimwengu, ya Allah, tunakuomba uyaondoe na utupe amani na salama, na marhumina wetu waingize katika rehema yako pana, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wasallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi almuntajabin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.